Bado tuko Shauri Moyo na bado kikao inaendelea hapa na tuko na wazoefu wa siasa wa Shauri Moyo. Ujumbe yako kala yako ni gani?
Ujumbe wetu ni kwa mbunge mtarajiwa Hussein Mohamed.
Hussein.
Tunamwomba wakati wa kuchinja hii Idi aweze kumbuka Waislamu na watu wana shida kwa njia yote ile, hata aweze kula minofu ya nyama. Hussein, sisi tuko nyuma yako na tunakutarajia siku yote ukuje utembelee Shauri Moyo. Shauri Moyo inalia, wanasikia uko Majengo, wanasikia uko Isili. Uje ututembelee Shauri Moyo, tunakukaribisha.
Na si umesema wewe ni mtu wa Simon Mbugua?
Simon Mbugua alikuwa hajatangaza azima yake.
Hajatangaza. Akitangaza saa hii bado hajatangaza.
Simon Mbugua, Simon Mbugua hajatangaza bado.
Na sisi ni watoto wa Saimo, ile Si wote hapa ni watoto wa Saimo, ile tusidanganyane.
Si ni watoto wa Saimo. Saimo Saimo sasa atuambie saa.
Lakini kwa saa hii hajatangaza, hajatuambia kama.
Huko ndio saa. Lakini kwa wale watu wametangaza tunajua, watu wametangaza saa hii tunajua Hussein na tunajua Yusuf.
Na hatuwezi wekelea.
Sasa mko pande gani?
Kwa Hussein.
Kwa saa hii, kwa saa hii.
Tuko kwa Hussein. Hata kama hajatupatia kitu tuko kwa Hussein.
Hussein, hata kama hajatupatia kitu yote, sisi tuko na wewe Hussein.
Mimi tuko kwa Hussein. Yusuf mimi naye ni pamba na moto. Kwa Hussein mimi hata kama hajanipatia kitu, akikuja mimi namkaribisha.
Na tuna imani hizi nyumba zinatengenezwa za bei nafuu, Hussein akiwa mbunge tunaweza pata, kwa kuwa yeye anatembelea watu wa nywele ngumu sana. Tuna imani na yeye.
Na
Hata sina ukabila yoyote, nywele ngumu wala nywele rahisi, lakini kwa Yusuf mimi naye ni pamba na moto.
Hata mimi
Na Hussein sure 100% Nitamkampeni hata hivyo.
Yusuf must go. Yusuf ni mzee ataenda. Yusuf na uzee yake ayaretire.
Yusuf pia retire.
Wamae, wewe kama mtu wa Simon Mbugua, iwapo Simon Mbugua asimami una support nani? So kama Simon Mbugua asimami una support Hussein?
Hizi ni kura nne sasa umeona.
Simon Mbugua anajua atakuja, atasema anapanga, lakini kama hakuji tunang'ang'ana na Hussein, ni kijana mdogo.
Oh, kwa hivyo ni imeonekana ni
Hao na Mbugua ndio wanakula kitu. Hata mimi nimefanyia Mbugua kazi. Mbugua ana utu.
Yes.
Mbugua maskini anamjali.
Huyo ndio mdosi wangu mimi forever.
Napenda Mbugua sana.
Ora tukapinduka kwa angalia huyu niliyosikia kama ataruka Saimo sana. Saimo, Saimo namba 1.
So hapa ni Shauri Moyo, hapa ni ngome kuu ya Simon Mbugua, Simba Simbare, Makao makuu Robin Hood.
Makuu. Robin Hood.
Robin Hood.
Robin Hood ndio hii ndio makao yake makuu, my support base. Na Wamae amesema kama iwapo Simon Mbugua asimami, yeye atakuwa na Hussein Mohamed ambaye amesema ni kijana mdogo. Na
Same calling.
Pako, labda useme jambo alafu Kaliaka afunge jamvi.
Mimi naweza sema hao watu wote wanasimama tunawakaribisha. Juu sera zenu, sera tutasikia. Lakini this time tunataka sera ile mtu anajicommit. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na hatutaki siasa ya ati ukabila ile wameanza. Hao wenyewe walianza siasa ya ukabila. Na wakitaka siasa ya ukabila, si tutapiga siasa ya ukabila. Lakini Hussein, si tunajua saa hii, kwa saa hii Simon Mbugua hajatangaza. Lakini akitangaza si tuko na yeye.
Tushaona maneno yake na
Tushaona
Mbugua.
operation yake Na
kabisa.
Mbugua, Simon Mbugua
sisi Correct.
Kwa saa hii, kwa saa hii nikimalizia nasema Hussein, kama Simon Mbugua asimami, Hussein yuko na higher chance. Venye atatembea yeye akuje Shauri Moyo, sisi tutamkaribisha, tutamtembeza kabisa, akuje Shauri Moyo.
Tutamkaribisha hiyo, tutamtembeza
Tuko na mosque, akuje kwa mosque yetu hapa tuswali pamoja, tuongee na yeye, akuje mtaa, tumtembeze mtaa, ajue mtaa vizuri. Akishajua mtaa vizuri, tungoje siasa ianze.
Shauri Moyo kweli ni ngome ya Simon Mbugua.
Hapo kwa midfielder wangu, kwa midfielder hapo bado na stick na midfielder wangu Paul Ndongo. Ndo midfielder wangu.
Ah, iko sawa. Haya.
Kusema kweli
Wamae malizia alafu Kaliaka afunge jamvi.
Kazi ya mdosi wake.
Jamaa, mimi naweza sema Cartel TV imekuwa international.
Ndio hiyo.
Cartel TV imekuwa international.
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Ilianza ikiwa ndogo, lakini sasa mpaka sisi tuko ndani. Hiyo imetosha, ongea na
Namwombea Simon Mbugua akaye afikirie. Hii ni ngome yake ya Kamkunji, mali alizaliwa. Akuje achukue tiketi huku, tuko na yeye Simon Mbugua. Simon Mbugua akiona hakuji huku kwa bahati mbaya, aunge ndugu yake Hussein mkono. Hiyo itakuwa njia mzuri sana kupatia mmoja wao tiketi.
Sisi tunaombea maisha mema.
Asante sana, imekuwa ni Shauri Moyo Madukani wakisema iwapo Simon Mbogo hatasimama watamuunga Hussein mkono, na iwapo Hussein ndiye atakuwa ni anasimama na Yusuf wataunga Hussein mkono kwa kinyang'anyiro ya 2027 Kamkunji.
Kwanza hapo mimi kwanza hapo kwanza mimi napinga kidogo. Mimi nasema hivi kwa sababu tunajua kwamba mheshimiwa wetu Simon Mbogo alienda starehe. Sasa hivi tuko na mheshimiwa Yusuf. Na Yusuf, mimi pande ya kwangu nitasimama na Yusuf kwa sababu nimeona Yusuf kwamba tangu hata akuwe Kamkunji, kuna yale mawili matatu amejaribu kuyafanya.
Gani?
Lazima tukubaliane kwa sababu tuseme ati kwamba ati Yusuf hajafanya. Ndiyo amefanya. Kwamba mimi kama mfanyabiashara katika soko la Gikomba, Yusuf amesimama na sisi 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi katika soko la Gikomba hiyo ndio inafanya niweze kumtetea Yusuf. Kwa sababu hakuna siku tunamuita Yusuf akose kukuja katika masuala yetu ya Kamkunji, ya masuala yetu ya soko ya Gikomba. Na mnajua kwamba soko la Gikomba ndio soko ambayo inajulikana katika East Africa na hata worldwide mzima. Kwa sababu soko la Gikomba ndilo soko ambalo limeweza linakuza vijana, linakuza kila mtu anayetoka kwenye maisha yake ambaye anataka kuanza maisha. Hiyo soko imekuwa ikisimama na hao watu. Kwa hivyo mimi langu siwezi kutaka kuleta ile siasa mbaya. Siasa ni kwamba wacha kama mtu amefanya kazi amefanya. Lakini kama kuna maeneo mengine wanasema labda mheshimiwa hajaweza kufanya, labda si mimi kile ningeomba mheshimiwa
Gikomba imeungua mara 15.
Ngoja Kaliaka.
Yusuf aweze kufika hayo maeneo,
Gikomba imeungua mara 15
Kaliaka ngoja, Kaliaka ngoja, Kaliaka ngoja.
aweze.
kwa uongozi wa Yusuf.
Na Kaliaka huyu mwenye anampinga ndiye alikuwa
Kaliaka ngoja.
Gikomba imeungua mara
Kaliaka huyu mwenye
Kaliaka ngoja, Kaliaka ngoja.
15.
anampinga, huyu Kaliaka mwenye anampinga ndio yeye alituletea huyo Yusuf.
Kaliaka ngoja.
Na huyo wakati alikuwa anasema Simon Mbogo hatoshi.
Kaliaka ngoja. Kaliaka ngoja, Kaliaka ngoja.
Sikujua nawaletea nyoka, sikujua naleta
Sasa mimi kile
Kaliaka ngoja.
nyoka.
ninachojua kwamba Yusuf amekuwa akifanya kazi. Mimi kwangu mimi ninaweza sema kwamba katika yale
Kaliaka ngoja.
Sijachukua basari yake mimi.
maeneo ambayo Yusuf hajaweza kufika, ngoja kuswali utaniuliza kiongozi.
Nipatie ruhusa nikuulize swali.
Na wacha nikwambie hata mimi 2027 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninaenda kugobea katika kiti, naenda kupambana na kiti ya Pumwani Ward.
Wewe nione
Hiyo nitaka
Kwa soko na chairman wa
Karibu.
niwaambie.
viatu.
Karibu, karibu kwa kinyang'anyiro.
Hiyo nataka niwaambie nitakutana na wale ambao wamegobea na nina imani nitawaangusha kwa sababu sera ndio tunataka na maendeleo. Kwa hivyo wale wataangushwa wajue kwamba ni maendeleo hawakutufanyia. Na mimi sijataja jina la mtu yote. Kwa hivyo kile kipo ni
Asante. Majina kwa wale wanaona hii clip wajue mwakilishi wodi wao wa 2027.
2027 naitwa Nicodemus Evenet Mwabebe Sokoro, aka Sokoro. I'm the vice chairman in the Gikomba market. Ile?
Ningependa kuuliza Sokoro swali.
Yeah.
Yeah. Sokoro wewe ni ndugu yangu.
Niulize. Niulize ndugu yangu.
Na umesema Yusuf
Yeah.
amefanya vitu mingi sana, especially Gikomba.
Gikomba ya.
Ningependa uniambie vitu mbili, mbili tu. Mbili zile Yusuf amefanya Gikomba Market. Apart from Gikomba ikichomeka anakuja. Gikomba ikichomeka, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Haya, wacha nikuelimishe tu.
Gikomba ikichomeka ndio Yusuf anaonekana Gikomba.
Yeah.
Apart from hiyo, ni nini ingine unaweza sema vitu mbili zile Yusuf amefanyia Gikomba apart from disaster ikifanyika anakuja?
Okay. Sasa wacha na mimi nikujibu kwa sababu hatuwezi kushindia kukaa katika mtandao.
Eh.
Ile ambalo umeniuliza mimi, kwa sababu mimi ndio ninafanya biashara pale katika soko la Gikomba na mimi ndio kiongozi katika lile soko la Gikomba.
Eh. Eh. Mhm.
Nataka nikuambie kwamba soko letu la Gikomba limekuwa na vitisho mingi sana, mara tunataka kunyakuliwa, mara sijui kuna mabwenyenye.
Mhm. Mhm.
Sisi kama wafanyabiashara katika soko la Gikomba tukiwa na sekta ya Mitumba Association tumekuwa tukifesi Mheshimiwa Yusuf.
Mhm.
Na Mheshimiwa Yusuf kwa kweli kabisa amekuwa akifuatilia hili jambo.
Mhm.
Hata wakati tulipokuwa katika mambo ya kutengeneza ile station
Ya fire.
ya fire, kulikuwa na mizozano kadhaa na yeye aliweza kusimama na sisi.
Mhm.
Lakini wacha nikuambie, serikali inapotaka kufanya maendeleo, kuna mahali pengine inabidi tunafungua mlango. Kwa hivyo mimi kwangu naweza sema kwamba Yusuf hata katika masuala ya kuweka mambo ya 60 meters, kwamba kutoka kwa
Mhm. Mhm.
mto watu watoke 60 meters, ambapo soko letu la Gikomba unalijua kwamba soko letu sio kubwa.
Mhm. Mhm.
Ikipigwa 60 meters ina maana yake kwamba kuna watu wanaenda nyumbani kufanya kulima.
Mhm.
Na sasa katika hii maisha ya kulima nayo mashamba yetu ya Kenya ni madogo.
Mhm.
Kwa hivyo kuna watu pale ambao wanaenda kuumia, ndugu yangu. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba Yusuf amesimama na sisi, na hiyo meeting yote ambayo tumekuwa tukiita Yusuf katika masuala haya masuala ya 60 meters, yeye amekuwa hakiapia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umenipata? Kwa hivyo kwa mambo ya moto hiyo tunasemaga Hiyo ni ajali, ni kama ajali. Na hiyo ajali kila mtu yote, mheshimiwa yote anastahili kukuja ambaye amechaguliwa katika Kamukunji constituency na katika Pumwani ward. Kwa hivyo kila mtu anastahili kufanya nini? Kama wewe ni kiongozi unastahili kufanya nini? Kukuja. Lakini kuna masuala nyeti yale ambayo yanahusika na yule mwananchi na yule mkaaji.
Sasa mtakuwa tunampatia sifa juu ya joto.
Unajua bado hujanijibu. Unajua bado hujanijibu.
Yes.
Juu nimesema uniambie vitu viwili tu zile Yusuf.
Nimekuambia vitu viwili na wewe ni kama hujashika.
Umeniambia ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nimekuambia vitu viwili, nimekuambia wewe unahutaki kusikia ukweli wangu.
Nakusikia nakuja hapa.
Uko wapi?
Kwa hiyo masuala ya 60 meters amewasaidia aje?
Sawa, acha nikuje hapa.
Juu 60 meters, 60 meters si issue.
Uko hapa mbele.
Juzi wacha nikwambie, ngoja kwanza nikujibu hapo 60 meters juzi mheshimiwa katika ofisi yake ambayo iko Kamukunji constituency ameweza kukaa na wale ambao wadau ambao wamechaguliwa katika masuala ya kupima hiyo futi ya 60 meters.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Eh, eh.
Aliweza kuongea nao na akawaambia katika soko la Gikomba hiyo maeneo, kwa sababu wale watu ambao wako katika hiyo maeneo hawaishi hapo.
Eh, eh.
Hao watu wanafanya biashara.
Kaluma hii, Kaluma, Kaluma.
Sikiza, wanafanya biashara,
Kaluma katika 90% watu wanatetea Yusuf ni wawili.
Ndio nasemaje? Bado
haina shida.
Watu wanatetea Yusuf ni wawili
iko sawa koli koli koli
Mimi
katika
ngoja.
haina wawili, lakini
watu 20.
Kwa hiyo 60 meters najaribu kusema hivi, hii 60 meters riparian ikibomolewa, kuna pale imebomolewa alafu Gikomba
wewe wacha kwanza nisimame kwa sababu kuna mambo wewe.
hatubishani. Nasikia venye mimi naongea kusoft.
Tunapeleka hapa debate. Huyu ni mtu wa Yusuf, mimi ni mtu wa Hussein.
Kaa tu chini, kaa tu chini ndugu yangu, kaa chini, usiwake moto.
Mimi ni mtu wa Hussein.
Mimi sikatai Hussein.
Na lazima
Ngoja,
Hussein ni
apakazie nani
usiwake moto,
kukuja anakuja sasa hivi.
Yusuf.
nisikie kidogo.
Lakini mimi natambua Hussein.
Hussein anakuja, sikiza kwanza point. Vile kitu nataka kusema na mimi point yangu.
Na ule mtu nilikuwa natambua zaidi ni Simon Mbugua.
Sikiza hata mimi mwenyewe Nicodemus hivi Tumwabebe nilikuwa natambua Saimo.
Kwa sababu direct umesikia? Tambua Simon Mbugua kwisha hiyo.
Lakini Saimo kwa sababu halihama akaenda starehe. Sasa lazima nikuwe na ule mtu ambaye nasimama na yeye.
Shida ni
Na huyu Yusuf mimi nimemuona akichapa kazi.
Cartel TV, Cartel TV.
Sawa?
Nataka kwa
Haya,
Cartel TV.
evidence.
huyu Hussein anatuletea sisi.
Cartel TV.
Wewe Cartel TV.
Cartel TV. Sisi hatutaki mtu wa proposal.
Lazima tuambiane ukweli.
Huyu ni business community.
Si proposal.
Business community
Si community.
Cartel TV, nataka ufocus kamera yako hapa.
ndio wanajali Yusuf sana.
Haya, tunamjali kwa sababu
Nataka kwa evidence.
Sisi si wale wengine, sisi tunataka Hussein.
Nimemuuliza swali amekataa kunijibu.
gani
Na akuje tutamuingiza kwa groundwork.
Nimemuuliza swali amekataa kunijibu.
Yusuf must go.
gani?
Hii 60 meters
Yusuf must go.
Mimi sijawahi sikiza, kitu ya kwanza mimi sijawahi kuwa mwanasiasa.
unasema. Ngoja, hautaki niongee. Ukimaliza kuongea
Sijawahi kuwa, sikiza, mimi sijawahi kuwa competitive ama sijawahi kuwa okay, Yusuf tangu aingie katika Kamukunji constituency, mimi sijawahi mpigia campaign. Kitu ya kwanza. Kwa sababu hiyo wakati akisimama, yeye alikuwa anasimama na chama ya Zini Jubilee PNU hizo. Hiyo time mimi nilikuwa napigania.
Brother, hujanijibu. Hiyo si jibu unanipa.
Sikiza, sisi ni watu ambao tulikuwa kwa chama ya Raila. Sawa? Lakini wakati kulikuja na Azimio, ndio wakati mimi nilikuja kujuana na mtu anaitwa Yusuf.
Kaa chini basi.
Na sasa nataka nikuambie hivi my brother.
Kaa chini.
Aliingia PNU kutuharibia chama.
Vitu mbili zile huyu alikuwa ameniuliza, wacha nikuambie. Vitu mbili huyu alikuwa ameniuliza.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nakaa chini bana. Nakaa chini bana. Wacha nisongee hapa ndio nikuone vizuri.
Kaa chini. Kaa chini. Brother, unapita mbele yetu na tuko kwa kamera bana.
Yeah.
Unaharibu kamera.
Aha.
Unataka kutoka brother? Dakika moja natoka.
Niko tu yani haina shida iko.
Brother, nimekuuliza swali mzuri sana. Na swali yangu imekuwa very simple.
Na hii mambo ya ubroko wa siasa tuache.
Ngoja, ngoja, nimekuuliza.
Hii mambo ni ubroko wa siasa. Mambo kutuambia Hussein ni ubroko wa siasa.
Tulia. Sikia.
Sasa mnaona kwa sababu Hussein yuko pale katika State House na yeye ni spokesman.
Ngoja. Nimekuuliza, relax brother.
Nyinyi mnataka kuleta ubroka. Hiyo ubroka.
Hussein akikuja na UDA
Brother,
Hapana, hiyo ni ubroka
tunamtoroka.
brother, do not jump.
hiyo. Hiyo ni ubroka.
Do
Akikuja na UDA
Tuende kitu
not jump.
Hussein namtoroka.
tuongee sasa, saa hii sio siasa.
Do not jump your broom.
Tuangalie ile vitu.
Hatuko pande ya Gachagua.
Sikiza, tuangalie zile vitu tunafaa tuendee mheshimiwa, tumwambie mheshimiwa wetu, wewe ndio uko katika, wewe ndio uko katika, wewe ndio tunakutegemea na mwenye kwa serikali.
Brother, do not jump your broom na bado hujafagia. Nimekuuliza swali.
Hii na hii haujafanya. Ili tumwambie utatufanyia ama hawezi tufanyia.
Cartel.
Lakini tuache siasa ya kusema ati kwamba ae
Cartel. Hii ndio siasa. Nimekuuliza swali, swali yangu narudia. Wacha ni simplify. Wacha ni simplify.
Naweza ongea.
Yusuf amekuwa MP miaka 18 na, si ndio?
Ehe, 18 yeah.
More than 18 years.
Yes.
Sawa sawa. Nimekuuliza swali, nikakuuliza Yusuf hapo Gikomba, apart from moto kukichomeka, Yusuf anakuja. Ni nini Yusuf amefanya?
Na mimi nauliza haraka kwa sababu nataka nikuulize.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo utanijibu.
Kwa sababu wewe si mfanyi biashara, hujai kuja Gikomba.
Ngoja, ngoja kidogo.
Wewe si mfanyi biashara kitu ya kwanza.
Nataka kuuliza swali. Nataka ngoja ndugu yangu.
Sisi ndo tuko pale katika kama wafanyi biashara.
Si ngoje.
Wewe utaelewa masuala ya Gikomba utayafahamu namna gani?
Ndio nakuuliza swali. Ndio utaniambia nikishamaliza kuuliza swali.
Anayeyafahamu ni yule ako ndani pale.
Ndio nakwambia nikishamaliza kuuliza swali.
Amalize chanzo hii moto kila mara.
Wacha nimalize kukuuliza swali.
Na hiyo mikakati ya chanzo ya moto ndio tuko katika hiyo
Swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii. Kwa miaka 18, disaster management gani Yusuf amechukua for the past 18 years? Gikomba imeungua for the past 18 years mara ngapi?
15 times.
More than 15 times. Disaster management gani amechukua? Hiyo ni one. Hakuna. Hakuna. Hiyo tutaelewana. Ndio nimekuuliza, ngoja, ndio nimekuuliza apart from hiyo, juu hiyo tunajua kuna kitu amefanya.
Wewe unataka nikujibu eh. Sasa wewe ni kama unaanza your question. Unauliza na unajianswer.
Apart from hiyo, nilikuuliza apart from hiyo, juu hiyo hakuna kitu amefanya. Apart from kukuja kuangalia kumechomeka, awapatie mabati, afanye nini, disaster management hakuna kitu amefanya Kamukunji yote. Apart from hiyo, ni nini Yusuf amefanya Gikomba?
Hata fire brigade, hata fire brigade.
Vitu mbili for the past 18 years.
Gikomba, hata fire brigade si ya Yusuf.
Lakini wacha niwaambie, ngoja,
Fire brigade ikiletwa
For the past 18
wacha hata wewe Koli.
sawa, ni
years.
Wewe Koli umesema, wewe Koli.
gavana wetu Sakaja. Ni
Ya county
Hata sisi, hata mimi nataka kuambia ndugu yangu
Sakaja. Ni ya
fire
Koli.
county, si national
Ya
brigade ni ya county
government.
county na county ni nani?
government, sio yako.
County ni yule ambaye ansaka.
Sakaja ndio county.
Ndio nimemuuliza, ndio nimeuliza Koli, ndio nimemuuliza
Sasa Yusuf tusimpakazie mahali penye hajafika. Ni Sakaja na MCA wetu hiyo.
Wetu, hiyo ni kazi yao.
Sawa, hiyo ndio kazi yao.
hiyo
Lakini hajatusaidia kwa moto.
fire management,
Hayo ati Yusuf hajatusaidia mambo popote.
Haya, sasa swali wacha nijibu.
disaster management,
Sawa.
Wacha niwajibu. Wacha nijibu hiyo kitu unachouliza vitu mbili.
vitu mbili, niambie vitu mbili za Yusuf amefanya.
Wacha niulize niwajibu hizo vitu mbili. Wewe ndugu yangu ameongea vizuri kwanza. Mambo ya moto ya disaster ni kwamba ni Sakaja na MCA. Sawa? Mimi nataka kukuuliza vitu zingine ni kweli MCA wetu ambayo ni Petit, hata mimi nilimchagua nikaweka kura yangu. Sawa? Na ninajua wale ambao mna benefit hapo ni nyinyi mnajijua hao ambao ni kina Koli hapa. Lakini mimi nataka kusema hivi.
Juzi si huyu ambaye mabati amekuwa kigao.
Ngoja, haina shida, haina shida, tunakubali mabati, hatukatai
Hizo mabati zenye anasema za Yusuf.
Wewe ngoja wewe.
Yeye ndiye amekuwa akipatiwa.
kwa sababu hiyo ni haki yetu, kama hiyo ni haki yetu, sikiza.
Kwa hivyo yeye akisema benefit hata yeye ni mmoja wao.
Hiyo ni haki yetu, lazima tupatie.
Si haki yako, hii kwaki kwa budget mahali popote.
Haikuwa kwa budget namna gani?
Haiko kwa budget yote.
Iko kwa disaster. Kwa disaster iko kwa budget.
Kwa disaster ni national government.
Kwani sisi tunatoa ushuru? Sisi tunatoa ushuru.
Ni kweli ama si kweli?
Wacha nisimame pia mimi.
Tunatoa ushuru.
Ndio nimemuuliza swali, ameongea kuhusu disaster.
Sisi tunatoa ushuru. Tunatoa ushuru.
Kwa disaster Yusuf miaka 18 amefanya nini kwa disaster management ya Kamukunji?
Kwani hiyo soko ya Gikomba tunaishi hatutoi ushuru? Wewe, hiyo kwa hiyo soko ya Gikomba tunatoa ushuru.
Kwani Shauri Moi
Hakuna.
Kwani Bama haitoi ushuru?
kichomeka? Nimekuuliza. Shauri Moi
Anaongea kuhusu riparian land.
Jua kali haitoi ushuru.
kukichomeka, mbona atoagi ya disaster?
Ameongea kuhusu
Unajua hiyo ni haki yetu bana.
Anatoa Gikomba huko.
riparian land.
Ni haki yetu
Riparian
Yeye ndiye
bana.
land, riparian land.
Shauri Moi kuungua toa.
ya atoagi.
Ah, wewe wacha
Riparian land.
Shauri Moi imeungua
Yusuf
toagi namna gani?
mara ngapi?
amewasaidia kupata
Muungua.
Ashaitoa.
title deed ya riparian land.
Ashawaitoa.
Yusuf amewasaidia kupata title deed ya riparian land.
Nitolee leo picha moja, ingia hata kwa wall ya Yusuf uniambie Shauri Moi ishaichomeka.
Hata title deed tuko nayo. Sikiza, Gikomba tuko na title. Na iko na Sakaja. Sakaja anajua hiyo title anafaa iachilie. Sakaja anafaa achilie title ya Gikomba. Kwa sababu sikiza,
Hapana, Sakaja iko sawa. Sakaja iko sawa kama gavana au
sisi wewe wacha
Mimi nimeuliza
magavana wengine wote, au magavana wengine wote.
gavana nini? Gavana amefanya nini? Amefanya nini na barabara?
Cartel TV, vitu mbili Yusuf amefanya ni gani?
Angalia hapa hii barabara.
Barabara si zote za
18 years ni nini Yusuf amefanya? Ile tunaweza ona.
Unajua saa zingine wacha tuambiane ukweli my brother.
ama nadanganya hapa, barabara si zote za kaunti.
Wewe mambo unakuja kusema ati Yusuf
Sawa, kuna barabara za national government
Hautanijibu
hajafanya.
zenye sasa hivi tunafaa tukashifu nani?
Na wewe ndio ulikuwa hata mmoja wa kampeni wa huyo Yusuf.
Hii ni kura.
mimi.
Leo hii unakuja na huyu Kariaka wako.
Ngoja.
Nilikuwa kampeni
Eh.
Tuko
akajionea.
Na nyinyi ndio mlileta Yusuf.
sawa, ndio nimekuambia.
Ngoja.
Saa hii mnaweza kuja kutuambia ati Yusuf ni mbaya.
Hapana, hapana.
Kutoka kwa wodi mpaka ubunge, kutoka kwa
Nisikie, nisikie, hata mtu ukimuoa
Yusuf
wodi.
mtu ajuagi ubaya wake.
alifanyiwa kazi.
Na hapa mbele ukijua ubaya wake, mkumfukuza ni mke huyo
Yusuf alifanyiwa kazi na ndo alimfanyia kazi.
Mimi kwangu nasema Yusuf aongezwe ingine.
tulimleta akatuuzia sera, hawezi.
Hii vile wanasemaga Yusuf aongezwe ingine.
Yusuf aende na hizo mguu zake mbaya nyumbani,
Aende na hizo mguu zake mbaya.
Eh.
aende na hizo mguu zake nyumbani, hizo mbaya.
Wewe Kariaka umekula vitu za Yusuf.
Yusuf ni MP wetu.
Wewe hufai kuongea kama kuna mtu amesaidia kama kuna mtu amesaidia Kariaka huyu anaongea mbaya, amesaidiwa na huyo Yusuf.
Siku za kura ndiye anajifanya anatembea hivi, after kura yeye anajua kutembea vizuri. Hatutaki
Sasa
Na
sympathy Yusuf.
unapiga kelele ama tuna discuss?
hiyo unaenda namna gani? Ah, wewe nini?
Mimi nimesema vitu mbili.
Kariaka wewe unasema hapa na Yusuf unatuambia na wewe ndio ulikuwa unasema Yusuf amesaidia.
Cartel TV,
Yusuf aende,
Sasa hii imetoka wapi?
Cartel TV.
Yusuf aende.
Mpaka sasa sijajibiwa. For the past 18 years, vitu mbili peke yake zile Yusuf wamefanyia watu wa Gikomba.
Ameshaenda tena.
Huyu ameongea kuhusu riparian land. Riparian land tunajua kwa saa hii ilisimamishwa kubomolewa.
Na nani? Na nani? Sisi ndio tulienda kotini. Wacha mambo ya kutuambia ilisimamishwa. Sisi tulienda kotini tukasimamisha kwa sababu haikufuatwa na sheria.
Ukiangalia hawa walienda kotini kusimamisha Gikomba.
Hakuna sheria iliyofuatwa ambayo inastahili.
Walienda kotini kusimamisha Gikomba. Riparian land haiko Gikomba peke yake. Nairobi River imeanzia wapi? Pali Nairobi River imeanzia mpaka pali Nairobi River
Sisi area ngoja.
Kwani Gikomba peke yake ndio business community?
imeisha, kuna riparian land
Si hata
Ngoja, wacha
na
industrial makampuni
mambo wewe, wacha mambo ya kusema
haijabomolewa saa hii.
zimebomolewa na ndio
hivyo. Sisi ni
So
imeshikilia uchumi ya Kenya.
area yetu kama wafanyabiashara, tulikuwa tunatetea area yetu, ndio maana tukaenda kotini.
Ndio nimesema si mpaka huko
Kwa hivyo kila area.
ni Yusuf aliwatetea kotini.
industrial kuna makampuni sawa, na kampuni si ndio imeshikilia uchumi yetu huko industrial.
Kwanza mimi kinachosema hawa watu ambao wawili naongea nao sio wafanyabiashara, hawaelewi kwamba biashara
Si Gikomba nani, si
Brother, mimi ni
ya soko la
biashara.
mfanyabiashara mkubwa sana ndugu
Gikomba bana.
Wewe
yangu.
Wewe wacha wewe
sisi tumeanza biashara
Mimi niko na kampuni yangu
enda ufanye mambo
sisi tulienda mbele
bwana.
ya mambo
yako.
Mimi niko na kampuni yangu ndugu yangu, do not judge me.
Wewe hiki Yusuf anatupatia hiyo ni yako.
wewe sikiza.
Do not judge me. Usione ati wewe unauza viatu, unauza viatu peke yake, mimi hakuna biashara nafanya bana.
Wewe sikiza, hapana. Wewe sio mfanyabiashara bana. Wewe si mfanyabiashara.
Mimi niko na kampuni yangu bana.
Wewe enda mambo ya human rights. Wewe dina mambo ya human rights.
Mimi niko na kampuni zangu bana.
Wewe dina mambo ya human rights bana. Wewe ni mambo ya human rights.
Mimi
Huyu jamaa anadili mambo, hajui mambo ya biashara. Kwa hivyo hata katika zile akasikiza, katika zile miti za tunazofanya za wafanyi biashara, huyu haelewi biashara, huyu ni mwanasiasa. Na tena yeye mwenyewe anastahili kuelewa kwamba soko la Gikomba liko na mizizi. Soko ya Gikomba sio soko ambayo utakuja uambie watu Gikomba.
wameishi Gikomba miaka ngapi?
Mimi nataka